Sana. Basi kitu kimoja ambayo kinaenda mimi kunifanya convinced ni neno la leo, kufatana na gisi Mungu alipanga na ndio gisi mambo inaenda. Haleluya. Maana nawazia kwa makaratasi mtenda kukutanisha, baba alinipatia tufunde hiki kitu kwa sababu ya sifa na mahabudu. Haleluya. Kwa sababu ya sifa na mahabudu. Tunapasha kujua sifa ni nini, maabudu ni nini, tunamsifu nani na tunamwabudu nani, na ni nani unapasha kumwabudu na ni wapi utamwabudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndo yenye maneno Mungu alinipatia. Sasa ile mimi nakuwa convinced au nakuwa yani nawezewa ndani yangu ni mambo gisi naona yananitangulia hapa, yani yanafatana sawa sawa na topic gisi ilivyo. Unajua mambo ya Mungu, kama Mungu anakupatia vyote vinajioneshaka tu, viko sawa, vinaenda vinanyoloka. Haleluya. Na njoo maana natumainia leo ili neno utalipokea. Haleluya. Na wazia utalipokea na kulitumikia, lakini kitu tu ninaogopa au ninakukataza. Mimi wakati niko nafundisha ama kuhubiri sipendaki fujo. Mtanihurumia sana. Haleluya. Kweli mimi sipendaki fujo, maana maongozi ya Roho Mtakatifu iko tofauti. Mimi Roho Mtakatifu wakati niko hapa, kama naanza kufanya kazi ya Mungu na kuwaka mkali. Na kuwaka mkali sana. Haleluya. Na watu wasiojua Mungu na Roho Mtakatifu wanaweza kusema mbona anaanza kureagiri makali? Ni wale hawajui, lakini wale wanajua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto. Haleluya. Na moto, kama mtu anameza chuma ya moto ndani, anaekalaka tu hivi, anakuwaka iko naruka kwa sababu ndani mnaingia moto. Haleluya. Twende polepole, twende sawa sawa na neno la Mungu. Topic yetu ya leo ni sifa na mahabudu. Ni nani tutamwabudu na ni nani anastahili kupewa sifa? Hiyo ndo topic yetu na ndo introduction yetu. Praise and worship, kuabudu na kutukuza Mungu. Sasa mimi ninapendaka kuanza na ulizo, maana wakati ninapoenda na neno la Mungu nijue niko naongea na wanani. Utaenda kuongea maneno ya kichanga, uko na wazee unaongea na bachanga, kumbe uko naongea na walimu. Sasa ilfo nijue niko naongea na wanani. Haleluya. Nilipenda kuuliza ni nani ataniambia kuabudu ni nini? Au nini kuabudu? Kuabudu ni nini? Sijui kama kile Kiswahili kinasikilika. Kuabudu ni nini? Muwe wepesi wa kuanza kutujibu, maana ni mubaya sana na ni lahana kutoka nje kuanza kwenda kusimanga wachungaji pale akufundisha mzuri. Mbona mie huyu, mie nasema tena, mie huyu niko hapa, uniulize kile uko nataka kuniuliza. Haleluya. Haleluya. Nakuuliza mimi sasa, kuabudu ni nini? Sijaona mtu. Kuabudu ni nini? Karibu mama. Mama anasema kumwabudu yani ni kumwamini. Mungu akubariki mama, kuliko kukaa kimya, ilifo useme. Haleluya. Maana hiki ndio iko ndani yake. Maana hapa tulikuwa tuko tunamwabudu Mungu hapa. Kila mtu yuko na kienyeji alikuwa anamwabudu namna yake. Alikuwa tunaabudu namna moja. Na ndio maana kila kitu chote ni kufunzwa. Haleluya. Mzungu wakati tunaanza kula bugali, bugali sisi tunafanyaka hivi kama kawaida. Sasa ukimpatia yeye mtaanza kutoka na umo. Eko na fienta, seko napigana makofi. Ni kila kitu mpaka kufunzwa. Na ndio maana ninapenda kusema neno hili. Mama anasema kwa sababu kila kitu kionye kinatoka ndani ya mtu, maana yake iko free. Ba mama Mungu amebariki. Ba mama banakalaka bepesi sana. Na ndio maana ba mama batabarikiwa sana. Sana. Nani mwingine wa pili wa mwisho? Ndio baba yangu. Kuabudu ni kuzungumza na Mungu. Haleluya! Kwa hapa wote wanajibu, tuwapige makofi.
Apewe sifa. Tunasikia maneno ambayo yanasema kuabudu ni kuzungumza na Mungu, ni kumwamini Mungu. Basi na njoo uzuri wa mafundisho. Haleluya. Yaani mafundisho yetu iko natuambia kwamba kuabudu Mungu, kile tunakaleka tunaabudu Mungu ni kuona vile juu ya, kwa kifupi, juu ya uumbaji. Panasikilika? Ujiangalie jinsi we ulivyo, jinsi Mungu alikufanya, ile akili uko nayo. Haupendaki mtu aseme mbele yako, na hakuna mtu mwenye kuwa mzuri saa weye. Na we mwenyewe unajijua, kwanza kutembea kwako uko na convince, hakuna mwenye anatembea kama weye. Kwanza kuvala, hakuna mwana valaka saa weye, jinsi ulivyo. Sasa ule alikutengeneza, ule alikuumba. Kuna milima ya kutisha ya kusangazisha ambayo kama unaangalia unasema hii milima nayo iliumbwa na Mungu. Kuna misitu mikubwa, ma Amazon na misitu mingine, muna miti ambayo iko na ina deplace, inatoka pafasi penye ulimuona jana, utamkuta ule mti pale unamkuta fasi nyingine. Kuna viumbe ambavyo Mungu alivyovitengeneza ambavyo havionekani kwa macho yetu hii. Saa nyingine communication inakalaka kwa ya ule umungu ulio ndani yetu, kwa sababu Baba alisema tufanye mtu kwa mfano wetu. Sisi tuko image ya Mungu. Si ni image ya Mungu. Na ndio maana unasikia communication moya ya mwili. Sasa utatoka unasikia mwili sasa unapitishana, hamuja sikiaka vile. Kama Mungu anakufungula macho tu hata kidogo mu 2 seconde uone vyenye kupita pale nje, nikwambie, sijui kama utakanyanga ile kisingino kyako kutoka nje. Kuna viumbe vibaya sana unaangalia sema. Haleluya. Attention na huyu Mungu. Niko namiambia kwa ajili maana ya kumwabudu. Tunamwabudu kwa ajili ya uumbaji wake. Na ndio maana wakati sasa unaanza kumwabudu, sasa unaanza kutamka maneno kwa ajili ya uumbaji wake. Haleluya. Baba, angalia unafanya mataifa na mataifa. Mito mikubwa, maosea, majena, muna wanyama, samaki ya kuachana vya kusangazisha. Kuna manyama ya ajabu. Hii yote ni uumbaji wako. Watu wa kuachana, hii yote ni uumbaji wa Mungu. Jua inakaa bila kukamatiwa na kitu, na mwezi na nyota. Hii yote ni uumbaji, biko naonesha ukubwa wa ajabu sana. Hata mtu uwe, hata ule shetani ule wa, kama kuna mtu ule anakalaka anategemea shetani. Shetani aliumbwa na yeye. Hii nakwambia leo kwa taarifa yako. Haleluya. Na njoma ule shetani uko na mwabudu, na mimi niko mfanyakazi wa Mungu. Iko sa vile mimi kwa ngambo yangu sitakuruhusu niabudu mimi. Usisubutu wala usikapime kuabudu mwanadamu. Biblia iko nasema unalaaniwa. Unalaaniwa, ndio Kiswahili kizuri, kulaaniwa na kulaaniwa. Haleluya. Kumwabudu ni kuona uumbaji. Kwa kifupi ni kwa ajili ya uumbaji. Na wazia tuko sawa. Tunafuatana hapo hai. Mungu akubariki baba yangu. Ni kusema na Mungu kwa sababu leo ilifo tuende pamoja. Kama tunasimama tunaanza kumwabudu, tuone vile bintu Mungu eko na aliumba. Tuone gisi angalia kwanza gisi alikuumba, anakupatia na watoto, anakuletea au kujua kwenye walitoka. Haleluya. Tunaenda neno la pili, ulizo nyingine ya pili, kutukuza. Tunamtukuza Mungu. Kutukuza ni nini? Pale pa kujibu huko na bona penda watu wawili. Kumtukuza Mungu ni kufanya nini? Ndiyo mama. Mungu akubariki mama yangu. Kumtukuza Mungu ni kuomba na kucheza. Ndiyo, na ndio kitu tulifanya hapa. Haleluya. Nani wa mwisho wa pili? Kwa sababu niko haraka. Karibu mama yangu. Ah, mama acha kwanza wewe. Haleluya. Wewe najua wewe uko mwalimu. Karibu tena, naomba nani atanijibu kwa ajili ya kenye tunamtukuziaka Mungu ni juu ya nini?
Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu wa kisima cha maji ya uzima. Haleluya. Watoto wa Living Water. Tuko hapa kwa ajili ya kumtukuza wa kumbingu. Njoo baba yako, njoo Mungu wetu, na njoo yeye, hatuna na mwingine. Sasa haukijui kile unakalaka uko namtukuzia wa kumbingu. Haleluya. Nani wa mwisho? Karibu baba yangu mzazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtukuza Mungu kwa kumtapa na kumpa utukufu wake.
Mungu akubariki sana baba yangu pia. Mungu awe pamoja nawe. Na wazia tunasikia jinsi anasema mtumishi. Haleluya. Mama unapenda nikupe chance? Karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtukuza Mungu ni ile tunamwimbia, unakumbuka yale matendo yenyewe Mungu alikutendea, unaimba, unarudishia sifa na utukufu kwa yale Mungu alikutendea katika maisha yako.
Big hands. Big hands kwa huyu mama. Haleluya. Bwana Yesu, wale walikuwa wanatuma mimbo ya kusifu na kuabudu ni mama mkuye, na mwingine niliona mko wawili. Mkuye hapa. Na mwingine akuje. Kuya mama yangu mzazi, mkuye. Mkuye. Mkuye yuko tu mama yangu, mtanihurumia sana. Mupige hapa magoti mama, nimiombee. Baba uliyeshinda kaburi na mauti, Mungu wetu, jina lako ni kubwa sana. Mimi hawa watoto wako ambao wanakupa chakula, kwa sababu hii ndio chakula yako kukuabudu. Baba, wewe ni Mungu, unastahili kukuabudu na kukusifu. Hawa wanafanya hiyo kazi kusimama kwa ajili ya kuongoza. Uwape ujuzi wa ajabu, uwape hekima tofauti, ili sisi tunaposimama, wakati wanapoturuhusu na sisi tusimame kusaidiana pamoja nao, uwape ujuzi wa ajabu, Roho Mtakatifu waongoze, maana kukuabudu wewe Mungu, hiyo ndio chakula yako, unastahili. Asante Baba, uwakumbuke na maisha yao yote na kazi yao iende mbele kwa uwezo wa jina la Yesu wa Nazareti, tunaomba na kushukuru. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Nikingaliki paka na introduction ile nilisema. Yaani tunamtukuza Mungu kwa sababu ya mavita ile iko natupigania. Tunaenda tunasikilizana hai. Ndio kile tunamtukuza. Yaani kumtukuza matendo mengine tunasema kumsifu. Haleluya. Tunamsifu juu ya ile mavita iko napigana. Baba eko na kupigania mavita, wewe uko nalala usingizi haujui. Haleluya. Baba alalaki, nikwambie, kama nafika paka hii aje. Hapana kusubutu, njoo Biblia kuna sababu shukuru kwa kila jambo. Shukuru sana. Hata tuko natembea munjia unajikwala hii, unajikwaa. Kiswahili cha kwetu unajikwala, lakini Tanzania unajikwaa. Kama mko naona narudilia mara mbili ni kwa ajili ya kutengeneza Kiswahili. Hata huko natembea barabarani unajikwaa. Shukuru. Hata kucha itoke unalia sana, meshukuru Baba na asante sana na shukuru. Haleluya. Shukuru. Ndio kisi Biblia inasema mshukuru kwa kila jambo. Nimeambia wazi, hata mama mjamzito wakati anaenda kujifungua kuna machungu ya ajabu eko naisikia, na hiyo machungu ndio inasababisha anapata mtoto mzuri sana, mwenye kuenea, mwenye kifua cha kujulikana na kichwa cha mtu na mikono na mikulu. Haleluya. Mshukuru kwa kila jambo, maana kuna watu wengine unapotembea barabarani kuna mademo humu inafika huko unatembea uoni. Biblia inatuambia mna macho ya kuona muoni na masikio ya kusikia msikii vizuri. Mademo inafika na kuchoma hiki kidole mulicho tu hivi. Mademo kwa mademo inauwaka inakuchoma kisu, ndio ile unasikia unafika tu mnja. Ilifika tu mnja tumbo njo ilianzia tu mnja kufika tumbo ilikazana kufika mtu alikufa. Amuya asikia vile. Balisha beko natembea heko mort vivant France. Balisha muua zamani. Sasa wewe ile saa ulijikwaa kwa sababu ulitaka kupigwa jiwe, sasa kujikwaa kwako ile saa ulikunjama pale pale ile jiwe ikapita. Ni heri ushike kwa hata machungu kuliko kufa. Shukuru kwa kila jambo inamwambia. Eko la kupigania mavita ile hamuoni.
Hii niko nasema hapa ni juu humu mkanisa yetu hamna balozi. Bangelisema maneno kwa sasa ni kweli. Utasikia tu huko pale huko mkutembea bana kukanyanga fimbo mumkongo. Sasa niko nasikia huu mstari wa hapa huyu. Sasa nilikapika fimbo. Haleluya. Tuko tunamtukuza Mungu au kumsifu kwa sababu ya mavita ile iko napigana. Acha tusome kitabu. Tutasoma kitabu ninaanza, ile ilikuwa ni introduction. Nitaanza kwanza kurudilia katika development yangu mafundisho hii. Tutaanza na kuabudu. Haleluya. Ninaanza na kuabudu. Acha tusome kitabu kia Danieli sura 3 mstari wa 7 hadi 14. Hii maandiko kuna maverse mkiona pale, kuna maandiko mawili tu katika hiyo makaratasi mko nayo. Ile kwa sababu ndio misingi ya hii mafundisho, lakini kuna maandiko mengine nitatoa hapa baada ya haya. Haleluya. Karibu sana watumishi na Mungu amebariki sana. Karibu kwa kujisomea hako kitabu cha Danieli sura 3 mstari wa 7 hadi 14. Tunazungumzia kwa sababu ya kuabudu. Ningelimtaja mchungaji wangu Furahisha kama alishasimama zamani. Sasa vile sikumtaja.
Danieli 3:7.
Ndio.
Tunasoma Danieli 3 mstari wa 7. Ndio.
Ndio. Anzia 7 ya ufike 14.
Biblia inasema Danieli 3 mstari wa 7 hadi 14. Biblia inasema, basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zenze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndio.
8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. 9. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. 10. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na nzenze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. 11. Na kila mtu aliyeanguka na kuabudu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru liwakalo moto. 12. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. 14.
Na mwisho.
Na ndio mwisho. Nebukadneza akajibu akawaambia, e Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi haya hamkutumikia Mungu wangu wala kuisujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Hii ni habari ya mfalme Nebukadneza. Tunajua habari yake kwa kirefu sana huyu mfalme. Na katika utawala wake katika ile nchi ya Babeli, Ye alikuwa ni mkosefu sana mbele ya Mungu. Alikuwa amjui Mungu wa kweli. Lakini Mungu alianza kumfanya makonfuzio mambo mengine, na hata alianza kupokea mandoto ya kuachana kwa ajili iko ni maprofesi ya maisha ya gisi utawala wake utakuwa pamoja na watu wake katika nchi yake. Sasa maprofesi ya kutoka kwa huyu Mungu ilikuwa inamsangazisha yeye mwenye kuwa na ile miungu inastahili kuabudiwa. Haleluya. Yeye mwenye kuwa na ile miungu inastahili kuabudiwa, Mungu kumpatia tu kandoto kamoya anakuwa trouble. Asema alihangaika usiku mzima, akumkumbuka tena ule Mungu wake. Haleluya. Asante. Akumkumbuka tena, alisema munitafutie ni nani? Balitafuta, balitafuta, abakupata. Wajuzi wote wa mle mji abakuonekana. Lakini balisema kuna bwana mmoja huyu eko na miungu migeni si yetu, mumuite kwanza huyu, pengine anaweza. Haleluya. Na ndio pale balimuita huyu Danieli. Danieli akamwambia, saa mfalme tulia, mambo kidogo haya. Haleluya. Mfalme na Danieli akamfafanua jinsi ilivyo. Na ndio maana acha kwa mchungaji, soma hapa sasa, soma pambi ule Danieli sura 2 mstari wa 46 hadi 47. Sura 2 Danieli. Usikie sasa. Unaona vitu vingine kama uko naabudu miungu, wewe mwenyewe utakuwa mconfusion. Utakuwa tu mconfusion, itakuconvaincre tu wewe mwenyewe, unaonekana haujui yenye uko nafanya. Ndio, karibu sana mchungaji. Ni ule ule Danieli sura ya pili mstari wa 46 hadi 47.
Nimesema 2:16,
46, mstari wa 46 hadi 47. Sura 2.
sura 2
Ndio. Au sura ya pili.
au mstari sura ya pili 44 hadi 46, si ndio?
40 ndio ngapi?
40. 46 47, si ndio?
Ndio. Ndio baba yangu.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama vile ulivyo, niko sawa eh?
46.
Mimi ndio, nilikuwa mbali. 46.
Ndio.
Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudu Danieli. Akatoa amri wamtoe Danieli, wamtolee Danieli sadaka za uvumba.
Ndio.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbulia siri, kwa kuwa wewe uliweza kumfumbulia siri hii. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu huyu moya Danieli, kisha Danieli kwenda kumfafanua mambo, akasifu akasema hakuna kama huyu Mungu wenu. Haleluya. Hakuna kweli kabisa, Mungu wenu ni Mungu wa miungu yote. Ule ule aliyosema mambo haya, ule ule tena anaenda kuamuru watu anatengeneza kisanamu, asema ndio kile wakiabudu. Eske huyu mtu eko sawa? Haleluya. Na ndio leo wengine kanisani hapa tunafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundisha usiku na mchana na tunahitaji hata nyumbani ukuye nitakufasiria kama unachakuuliza hujui. Lakini unatoka wewe unaenda kupigia usiku magoti miungu. Haleluya. Itakufanyizia nini? Ona. Wakati acha kwani niseme mfano wa uchawi na ulozi. Kama mfano ukiwa mlozi uko na abudu hiyo miungu yako ilikuachiaka uto tubiungu kama na tuma horns tu, bali kuachia kale kakiu ka zamani ndio kile unajifunga kakamba hapa ndio unaonesha muujiza uliruka. Ona ile ile ndio itakukula. Ile yenye kukutuma ndio siku mwana wewe utakuwa rasio atakukula bien. Hii niko nakwambia ni vya bongo, ni vya bongo. Hii niko nakwambia hapana kuviabudu. Huyu mfalme Ba magicien, bachawi na balozi ba ajabu balishindwa kufafanua hii niko namiambia. Balishindwa, bakaita mwenye kuwa na Mungu wa Israeli. Na akashuhudia sema kweli na sadiki Mungu wenu ni Mungu wa miungu. Juu miungu bonjo bele balikuwa na njo mulikuwa bulozi, uchawi, tumamaji, kwa sababu kuna maji ya kuachana. Siku moja nitamiambia aina za maji. Kuna maji blanc, maji jaune, maji rouge, maji noir. Kuko bengine basiki français. Kuko black magic, kuko white magic, kuko yellow magic. Yellow magic ni ma Romans ndio wanatumikisha yellow magic. Red magic ni ma Chinese wanatumikisha ile na wengine ile marasi yabo ile. Black magic ndio ba Afrika wanatumikisha bulozi. White magic ndio ya hawa wazungu wa Europe na wengine ndio wana ima magic gisi iko natumika. Na kwetu bulozi ndio black magic ndio inavuma sana. Haleluya. Ndio miungu hii. Ndio miungu. Akasema hakuna hii vyote mko naabudu ni vyo kama eko hapa. Ujue mimi nakuambia leo jua hautanifanya kitu hataki. Uko naabudu vya bongo. Haleluya. Uko naabudu vya bongo, leta havyo mimi nitavichoma na uko na tutavilunguza tu hapa hapa. Haleluya. Wakati tu utadeside nikwambie wazi. Batakutisha sema tutakuwa bongo. Kama hawatakuua. Ule alikuumba ni mkubwa sana. Sisi tutamwambia baba, ule anataka kutosha vile vitu yuko nakuya navyo. Kwanza umulinde vile mapepo vifunge kinywa na utakuya navyo tu hapa. Utaona vitaanza kulia na kulia hapa. Vingine tulishaka choma viko vinatembea na kutembea vinakimbia na tunavilunguza na mtu anaenda iko free. Na aba hivi Mungu anabatumikishaka munivo mpaka ile nivo ya mchawi alikuwa nayo, kwa sababu Mungu amconvince, amuoneshe kama yeye ni mkubwa. Mungu atamtumikisha munivo ingine aone kumbe vile vilikuwa vya bongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Achana navyo. Tuna Mungu mmoja tu ambaye ule unapaswa kumwabudu, aliyekuumba wewe. Mpaka na baba bakambulula bako ni yeye ndio alibaumba. Wewe waza mtu ana na mwisho. Bakambulula betu wanamutaka baba. Na huyu mtoto wangu wa mwisho anamuita mpaka baba. Yeye asekaki. Haleluya. Njoo mtu akucheza naye ule. Haleluya. Shetani mwenyewe ni yeye ndio alimtengeneza. Yeye ndio alimuumba. Achana na hivi. Yeye ndio anastahili kumwabudu. Wakati unafunga, unaanza kumwabudu sasa. Unaanza kusema mkinywa yako matamshi ya kumwabudu. Haleluya. Unastahili. Wewe njoo Mungu Baba, uliumba mbingu na dunia hii. Leo tunakanyanga hapa kitu hiki kibulongo kenyewe kitingizikaki wala kipomoki. Na inazungurukiwa na mitoni mikubwa lakini haijaizuia. Unatia mamipaka na mamipaka. Baba anaishi milele. Haleluya. Na hii ndio chakula yake. Wakati unaposimama unaanza kumwabudu, unampatia hiki. Na ndio pale unasikiaka mtu kama alikuwa ukiingia ndani una concentrate, unamtia pale, unaanza kumpatia vinavyomstahili kama baba anastahili hiyo heshima. Pale pale utasikia unakuwa changer, utashangaa Roho Mtakatifu anakujaza na unaanza kusema pengine wale wenye kuwa na mazawadi wanaanza kusema hata maruga ingine, maana presence ya Mungu inashuka, inashukaka sana kupita kiasi. Haleluya. Hiyo ni kwa ajili ya kuabudu. Bongo, hapana kufuata hivi. Nilikuwa nakupatia tulitosha andiko kwa sababu ya kujua gisi ya kumwabudu. Kupiga magoti wanapika kwanza kuabudu. Yaani muone kwanza, mtu anapomaanisha yani kuabudu, yani ni kujishusha kuona kama ule mwenye kuna maabudu. Wewe haumerite, hautaishi bila yeye. Yani yeye ndio mwenye nguvu, kile atasema kitafanyika kwako, akipenda anakuua. Yani njoo huyo njoo kwa maana njoo kuabudu kule, maana yake unaanza kuabudu. Yani wakati uko naabudu vile vimiungu vyako, ndio uko unabiambia maana yake wao umerite. Wewe mwenyewe Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu, unaanza kusema akimerite. Na pengine ni kipembe tu. Wewe umerite umwe kile kipembe ndio kina merite. Tena vitu vya Kenya vya buchafu, ukiviona hapa ni vya buchafu. Vya buchafu sana. Vya Mungu viko propre. Viko propre sana vya Mungu viko bien. Maana mtu Anapoabudu, yani anajishusha kwa yule mtu anapoabudiwa, na mwenye anastahili kuabudiwa ni Mungu. Na ndio maana Biblia, Mungu yuko na bwivu juu ya hiki kupatia kumwabudu miungu mingine. Mungu ape, kama kuna hasira ambayo Mungu anahuzunishwa nayo, kuabudu miungu mingine. Haleluya. Hamtakubaliana na wala hata kusamee, na hata kusamee. Kwanza anakataza hata baombaji asema, na hata ukiomba sitakusikia juu ya hawa watu. Haleluya. Hapana kusubutu kuwa adui wa Mungu. Hapana kusubutu kuwa adui wa Mungu. Ujue kumwabudu Mungu peke yake ambaye tunamshuhudia hapa leo, na yeye ambaye tunapasha kuanguka magoti yetu haina na kitu mbele ya Mungu. Piga magoti yako kwa ule anastahili, na njoo Mungu wa Israeli. Asante Yesu. Tunashuka tuko paka mu development yetu. Asema acha kwa tusome tena andiko ingine. Tusome Mathayo. Tusome Matthew chapter 2 verse 10 up to 11. Mathayo sura 2 mstari wa 10 kufika 11. Mtanihurumia. Ni mafundisho hii iko na tumaandiko twa kutosha hapo. Karibu sana mchungaji. Mathayo sura 2 mstari wa 10 hadi 11.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11, Biblia inasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Ndiyo.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Amen.
Haleluya. Hawa ni wamajusi wakati walipoona nyota. Hawa wamajusi ni beko saa bale ni ba scientist, ni ba horloge. Mu ma français banasema vile beko ni ba horloge. Ba horloge ni batu ba mwa beko natumikisha na miungu, ni batu ba mwa ba beko na ujuzi mwa. Unajua hata ba scientist ni batu wanatumikishwa na miungu. Haleluya. Sasa aba bantu banajua wako na ujuzi sana wa nyota, na wakati walipoiona nyota bakajua sema ule ni mfalme wa wafalme anazaliwa. Haleluya. Mpaka batoke baende bamsujudie kumwabudu. Balitoka bakaenda bakabeba na zawadi yao ambayo inaitwa dhahabu, uvumba na manemane. Haleluya. Hivi vitu vitatu. Hii uvumba iko na maanisha huyu ndio muombezi wetu sisi, iko na maanisha maombi. Haleluya. Na ndio anayetuombea kila mara kwa ile mateso alipata, sababu wasamehe. Wasamehe ndio ningeenda fia hapa mie Mungu. Kama yeye nichoma misumari baba usiwahukumu kwanza, uaache. Pengine ataamini hata leo. Wakati unatoka mnyumba unaruka mumaji inamchukiza Mungu. Yesu yuko nakutetea Mungu usimuue kwanza, mwache, pengine atasikia hii mahubiri ya leo dimanche, baba usimwa. Haleluya. Njoo kazi yako nayo kule halali yako sababu msamehe na leo huyu. Unaenda kufanya busharati unamhuzunisha Mungu. Mungu yuko na hasira, niambie. Baba achezaki. Eko na hasira ya sasa kwa sababu ya huyu Yesu. Asa baba chunga kipindi kinakwenda, mwache kwanza. Acha tu kwanza papa, pengine atatubu. Na ndio maana mkono na masauti iko natukatika. Masauti iko na bakatika hawa wachungaji hawa. Kila saa wanalia baba. Baba simuamini. Turu moja tulikuwa naona na ndugu yangu. Kuko mhubiri moja alikuwa anapita na mikro, mwisho alianza kufoka. Mahubiri ya kufoka, muamini kwa kumbafu hapa kwa sababu ya hasira, kwa sababu pengine Haleluya. Mungu atusamee sana. Njoo anastahili kuabudiwa, bali mtolea hiyo uvumba iko na maanisha ni muombezi. Ile dhahabu iko na maanisha njoo anastahili kupewa sifa. Dhahabu iko na maanisha sifa. Haleluya. Eske hata mwe wakati kwetu tulianza kwenda kumamisisi wapi kule? Kumakarere ukia na oro yako huko ya kutosha, mwingine batakuona waje.
Utakutanisha wengine weko na yaza ni mambo, mubapatie wakunywe, na kesho niko naenda kuchimba ingine. Haleluya. Dhahabu iko na maanisha sifa. Haleluya. Na ile manemane ni mtu asiyokuwa na laumu yoyote. Yani manemane ni perfume, ni parfum. Iko natoa harufu nzuri. Ni mtu ana merite, hana na doa na mtu, akukosea mtu. Maandiko iko nashuhudia sema alipikwa, alibunuliwa chini akachubuka kama mwana kondoo anaenda kuchinjwa machinjoni, lakini hakusema hata kitu. Hakuwa na kosa na mtu hata moja. Yesu hakufanya kosa. Hata kama walimshuhudia uongo tu hakufanya kosa. Wanasema Barnaba, pa huyu ni Barnaba na Yesu tumutoe nani? Ndio Barnaba? Barnaba na Yesu tumitolee nani? Ule Barnaba alikuwa ni voleur, vol armé. Bale tuko nasema maroba, maroba. Roba. Meba na huyu Yesu hakufanya kosa, yuko anatetea watu, aliwaponesha watu wao, alifufua wafu. Meba anasema huyu ndio anastahili kufa. Na ndio maana Yesu hakujibu. Mtu nani liwali wanamwambia sema hausemi kitu, asema. Sasa nini? Haleluya. Beko na kustaki hivi asema tulia. Alijua kile eko. Hakufanya kitu. Iko na maanisha ile mane mane. Ana nakosa. Haleluya. Ndio gisi inastahili mtumishi wa Mungu tuwe vile. Tuwe vile. Hapa kila mtu, hata mimi hapa pakuwa nijifaa kwa perfume wa. Juu nionekane nasikilika niko vizuri. Haleluya. Iko na maana yake hata spirituellement iko na mtu anastahili kuwa vile bila kosa na watu. Kama watakudharau, acha bakudharau. Mtu anakudharau atakufanyizia nini? Atakudharau wewe hata kupeleka wapi? Mama, viko vya mingi, acha nisiponde muda wenu. Tuko ni kipindi cha kuabudu. Basi tuna kuabudu, maana kutukuza ni kafupi tu. Acha tusome kitabu cha Yohane wa Injili sura 1 mstari wa njo ya mwisho hii kwa ajili ya kuabudu. Yohane wa Injili 1:2-4. Hii vitu mwanze kuandika hapo, ni mafundisho hii. Mnaandika hapo, lakini najua hapa sasa hii kila telefoni iko na Bible. Mtu asikudanganye, hata unaenda mkanisa ingine bakwambie kuabudu, unaanza kuabudu vyenye hujui. Tulia, abudu vyenye unajua. Attention, ukifanya tu mwende hata tu benye kujua mambo ya tekniki, hata mambo ya kura, ukikamata tu kasinga kadogo na kapenyeza ndio kalienda kugusana kufasi kidogo, kanasababisha danger munene sana. Njo kama una trompe tu kuabudu, unaenda kuabudu haina njo vile. Nikwambie bana kuendiri mwerere, unaabudu miungu direct na unakuwa possessed. Karibu sana mtumishi. Yohana wa Injili sura 1 mstari wa 2 hadi 4.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana 1:2 hadi 4.
Ndiyo baba yangu.
Biblia inasema, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulikuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu.
Uzima na uwe uzima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio anastahili kuabudiwa. Ndio anastahili kuabudiwa. Mfalme Nebukadnezar alisema anashuhudia Mungu wako njo ni Mungu kuliko miungu yote. Njo anastahili. Na hapa yeye mwenyewe maandiko yanamshuhudia bila yeye kukufanyizika kitu hata kimoja. Kilichoumbwa kinaonekana. Haleluya. Na ndani yake mlikuwa nuru. Na ile nuru njo nini? Mchungaji alisema ile nuru njo nini? Na njo uzima wa wanadamu. Mwanadamu ni wewe na mimi. Haleluya. Sasa ule uzima, ile nuru ya Yesu inakufanya wewe kuwa mzima. Ndio unatoka unaenda kuabudu miungu juu Mungu anakupatia uzima. Atakusomba. Haleluya. Atakusomba. Nilishaka kuona kwetu Kalemi kulikuwa mchawi mwa mubaya, na ule mchawi alizuru, lakini siku moja alifariki.
Mjini hatukulala. Kulikuwa bibiti mwa vilikuwa vinapita biko nalia. Pusi yako nalia kama mtoto. Manake mgini mzima abina kwa kwenda. Sasa biende bimulamushe. Baba alishatosha ama uzima wake kutosha, ale wende unachosha. Unakula bantu munamuna yote kisi unapenda. Tena huko teknisie wa kuchinja sana. Chunga. Utaka regrete. Utaka regrete sana. Kwa sababu Biblia iko nasema mkitabu cha Ufunuo iko nasema watakatifu ndio watahukumu. Haleluya. Tutahukumu sisi, tutakuwa tunahukumu. Ndio wanakuleta pale ni kama ni mimi. Chunga. Bwana Yesu asifiwe. Kutukuza. Tulisema kutukuza ni mavita ile baba yuko na kupigania. Alipigania wana wa Israeli. Farao na punda zake wanawafuata ili waende waangamize. Mewa kumbingu. Maji makubwa, maji marefu. Haleluya. Afu akasema, "Di, pasuka bachie njia hapa." Ikapasuka. Asema bakapita pakavu. Mara mingi sana kama mtoni unakauka kuna kalaka tope, eh? Sasa maandiko haikusema hata tope. Banasema balipita pakavu. Yaani maji inasimama kama mlima, maji inasimama kama mlima. Huyo muujiza wa hivyo, huyo Mungu kani mwenyewe ataweza. Haleluya. Mungu juu ya kupaa, ulipaa yulu njoo nataka kujitapa. Haleluya. Si kuna wengine wanaangushwa chini, anapigwa chini, tunamkuta asubuhi asema yeye alipaa, esasi ilimwishia. Haleluya. Huyo ndio anastahili kupewa sifa. Mungu mkubwa wa nguvu, ashindwaki na kitu. Akisema anasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akisema anasema, akiamuru anaamuru. Nani atapinga kusema kwake? Nani atabishana naye? Baba akisema anasema. Si mademo ile alikutanishaka kule yenye kutoka kwa makaburi, ule mtu yuko naita sema mimi ni Gioni. Gioni manake jeshi. Yesu akatoka wenjo jeshi, akatoka mboti ile alikuwa, bakaonana naye macho hivi. Ile pepo ilisema nini? Na jeshi, mnajua maana ya jeshi, manake ni wengi. Beko bengi mumutu moya. Ile mapepo akasema, unakia kututesa. Sasa njoo yenye mko naabudu. Haleluya. Juu ya kuabudu ile inakimbiaka Yesu. Na wewe mtumishi nakupatia hii ni tumaini yako kuanzia leo. Usiwe na wasiwasi. Simama, ujue uko naabudu Mungu mzima, anaonaka. Haleluya. Anajuaka. Na anajua ni banani beko na kupikanisha. Usiwe tena vya kusema vya mingi. Mtumishi wa Mungu akalaki na vya kusema. Hapana kusema sema. Oh mie nikwambie, mimi sina laki. Hivi bali nifanya tulia. Ule Mungu anamwambia, pengine ule anaenda kumwambia njoo yeye. Tulia. Haleluya. Hii niko nakwambia wazi. Ule mwenye uko nampelekea rapport pengine njoo ule. Hapana kumuona jua anakuya kumacho kwa hapa anavala vizuri. Usiku hakuvaa vizuri. Haleluya. Tulia. Ila kwambia abata kufanya kitu. Abata pima hata haya acheze sana usiku pa nyumba yako na hii baridi. Afaa hapana kia atafanya. Iko sani bagarde. Beko bana kulindia nyumba. Usiku juu ya nyumba. Nikusikia sema kumbe nje kuna wengine hapo kuna tembea. Njoo niko na sasa pengine wezi wataingia kumbe hawataingia, huyo yuko hapo. Siko natia makelele nje. Tulia. Hapana kusema sema, kuwa na kakinywa kadogo. Kusema mingi unaweza pengine unamwendea mchungaji, mchungaji baba angalia mimi. Njoo vile mtoto yangu nakuombea. Usio kusema sema. Mungu apendeki mtu akusema sema. Umwachie baba tende tu. Mwambie baba kuja uone mambo. Baba anajua mambo itakufikia kesho na kesho yake mpaka mwisho wako, yeye anavijua. Na ndio maana kusema sema vya mingi ni vya nini, yeye alishajua. Wewe ni kumwambia tu sababu. Sio unaona vile unafanya. Mimi sipendi hivi. Basi uko unasema na mtu mwenyewe unamjua.
Nasema ni kwa ajili ashindwaki na kitu, ni kwa ajili ya kuabudu. Kwa samani kwa ajili ya kumtukuza, kumsifu. Na njoo kile tunakalaka tunamsifu, ye ni guerrier, ni mpiganaji wa vita. Wana wa Israeli alibavusha mipaka yao, wanawashinda. Hakuna wenyewe walikuwa kulikuwa Wafilistini walikuwa na Mungu wao wanaita Dagoni, na wazee watumishi Dagoni huyo wanamsimamisha, wanabeba sanduku ya Mungu kutia mule baone wa nguvu. Asema wanaenda kulokota Dagoni tu vipande vipande tu hivi. Si aonaka hapo Mungu kule Mungu sasa Mungu alishindwa mkongo abikalaki iko na habita kakuwaka hapo. Yesu alikuja akufufula kule kwenye balimuita. Ni nani alienda kwa Yesu akarudia na tatizo yake? Sasa wewe hiyo tatizo yako wale wote wa Biblia yao ndio ilikuwa kiloko yako hii inapita kiasi. Tulia tu. Tulia heko wako, utumainie heko ananipigania vita na hapa hapa niko wako juu ya watoto yangu. Huyu namuombaka. But akibagusa hapa anagusa mlicho ya Mungu, anagusa moto. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Kutoka sura 15 mstari wa 3 hadi 6. Kutoka 15 3 hadi 6. Mtanihurumia maandiko ni mafundisho hivi niko nafundisha. Mimi kama niko nafundisha nabebaka makomparaison ya mingi. Juu ni kuconvince.
Tunasoma Kutoka
3 hadi 6.
15:3-6. Biblia inasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Mnasikia?
Magari ya Farao na jeshi lake wamewatupa baharini.
Ndio.
Maofisa wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafukiza. Walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako ni kulia, umepata fahari ya wedha. Bwana, mkono wako ni kulia, wawaseta adui. 7. Kwa wimbi
Inafika 7. Ni hadi 6 tu.
umeishia 6.
Asema hadi mkono wako wa kulia uko na seta maadui. Wenye kujua Kiswahili pale si waniambie kuseta maana yake nini? Acha niende, mimi napendaka kukuchokoza.
Seta.
Kuseta maana yake nini? Na ndio maana nasemaka Swahili. Kuseta mimi niko na kuvuruga vuruga lakini
Yaani kuwatesa. Kuseta ni kuwatesa maadui.
Haleluya. Maadui, bale ba maadui bako. Biblia iko nasema wazi, asema batakuja kwa njia moja.
Tarudi kwa njia 7.
Haleluya.
Amen.
They will come by one way, but they will scatter by seven direction. Haleluya. Batasambazwa kwa manjia saba. Sasa akiwa ye moya mumanjia saba atasambazwa, maana yake ni kwenda mtu yuko anajivuruga, yuko analalamika. Unashakuona mtu kama anaona kitu kibaya yuko anakimbia usiku, kisha analalamika. Manake ni asema batakimbizwa kwa njia saba. Abakutani adui wa namna kani, awe adui wa Mungu wowote. Haleluya. Batakimbizwa munjia saba. Wakati unaanza kumsifu Baba, sema Baba, hapa nakuya bana niweza ye Baba, uko wapi Mungu wangu? Kuja uonane na haba. Kuja Baba. Haleluya. Kila wanasimamaka na kuambia wazi. Anasimamaka. Huko bwana mwali alikuwa anafaa kama yeye banamfinya, banamkama, kumkama kumkaba. Pashingo usiku analamuka anasema Mungu ananikaba unanionenea. Papa, napenda na yeo mukabe. Kama ukumkaba Mungu haunako. Attention, maombi ya hivi kwa mubaya ni kumchokoza Mungu. Haleluya. Napenda paka na yeo mukabe na asubuhi nijue kama ulimukaba. Hii niko nasema wazi. Anakia kulamuka msubuhi mtu anaenda, tunajua marasi ni sehemu tunauia samaki, tunatoka mjini tunaenda sehemu ya anaama marasi na kule marasi ya kufanya siku akafa. Na ndio ule alikuwa anamshakia ndani yake asema huyu jirani wangu ni mzuri amlotaka sana, ni kweli. Ile siku aliara sana, kuara sana, kuamka asubuhi kupita mbio kwenda marasini na akafia huko. Haleluya. Haina Mungu akuchezea, hii nimeambie wazi. Na njoo maana kama unaona wako na kuchezea sana wewe mtumishi, ujue baba yeko, pima kushanjia kwa maombi, uende munivo ingine ya maombi.
Hapana kutumikisha tena huruma. Wende kwa niveau ingine ya maombi. Utamchokoza pejeko na ikala baba. Haleluya. Pima kupanda kiloko. Wakati unapanda kiloko, juu na baba anakalaka na mademo géant inaachana makazi. Tutakajifunza hivi vyote mdemology. Bako na mademo kufuatana na nguvu yako ya imani, kama vile watumishi mnabaona. Abatachokozwa na tu mademo to ovyo ovyo, sasa vile tukumitesa mweye. Bana majea ambao batatumiwa hapa. Haleluya. Sasa hata iwe ya namuna kani, huyu wa kumbingu anasema kwanza Mungu ni wa vita. Si ndio kisu ulisema mwanzo hapo? Asema Baba ni wa vita. Baba ni wa vita kweli. Anamwambia sema atamipatia Kanani itakuwa yenu. Akubapatia. Asema pakupita kwanza Mjeriko. Ilikuwa na ukuta wa ajabu. Tena baba yako na mataktiki na matekniki ya vita. Eko na mataktiki si basoda hawa, basoda hawa. Eko na mataktiki na matekniki. Yote hautamuweza, hakuna kademo katamsogelea. Haleluya. Jeriko mlikuwa majambazi. Asema uko nuna kiladi soda akikukamata we kama panju. Baba akasema achana na hao watoto yangu, muimbe, mzunguke tu muimbe. Muimbe. Bakazunguka mara ya kwanza, mara ya pili. Baba nikushinde mara ya tatu. Asema saa ilitimia. Haleluya. Ukuta ulikuwa wa ajabu sana, ukuta ukapomoka. Bakaanza kulokota wale basoda. Haleluya. Muko na Mungu munene sana, ni mweye tu njo muko mna mtu eko na baba afu eko nalia njaa, ndio hivyo iko. Uko na makuta munyumba afu uko na teso, hauna hata kakuvaa, me makuta haina na pakukaa, ndio vile uko. Haleluya. Mungu asamee watu wa hivi. Mungu asamee watu wa hivi. Hawa ndio wale wanaita sema hauna hata na kaimani kadogo kama mbegu ya haradali. Asante Yesu. Acha kwanza niulize kwanza, ni fasi gani Mungu tunapasha kumwabudu au kumsifu? Ni fasi gani? Kanisani. Haleluya. Aha. Mungu anapasha kuabudiwa ama kutukuzwa mahali pote. Lakini haba wenyewe habana mahali pote, boni mpaka busiku kuchumba ndio kule anaenda kumtukuza. Yeye Mungu hana mipaka na hautamfezesha, ukipima anakupika na anakuruhusu fasi yote umtukuze. Hata kuma president anayuaka asema huyu yuko anatukuza wa kumbingu. Banamjua. Haleluya. Hapana kuwa na bariere asema mpaka siku nitakaenda ukanisa ndio nitakaenda kumtukuza Mungu. Na kutanisha mchungaji haja kuja kufungua mlango, unarudia tu kutukuza Mungu na kumwabudu kwa sababu mlango hakufunguliwa. Kanisa ni wewe na mimi. Hii ni sehemu za kuabudia. Tunakutana nafasi ya makutano, tunapatakasa na kupaombea. Lakini kanisa ambayo Mungu atafanya makao ni ndani yako wewe na mimi, ndio kanisa ya Mungu. Haleluya. Fasi yote unafika, hata watu wanakudharau, ndio nilikwambia, mwambie atasema wakumbingu wako wananitetea. Mtukuze. Mwambie sema Baba asante. Haleluya. Ana nafasi ya kumchagulia, sema mpaka nikienda ile chini ya pale ule mti ndio pengine nitaenda kumwabudu. Uko nasikia haya nini? Uko nasikia boka bwana nani? Haleluya. Mungu akalaki na watu wenye woga. Si ndio vile Biblia inasema? Mungu akalaki anatumika na mtu mwenye boka. Boka tu hivi boka. Hata wanakustaki leo hauna kosa. Biblia inasema pale pale unafika usihangaike utasamba nini. Roho Mtakatifu atakuonesha wewe kusema. Hii niko naniambia wazi. Ila tu kizuri uwe naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Andiko yetu ya mwisho katika kumtukuza Mungu, acha tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 23 hadi 24, ndio andiko yetu ya mwisho na tunamalizia pale. Karibu baba yangu mzazi. Matendo ya Mitume 16 23 hadi 28.
Matendo ya Mitume 16
Matendo ndiyo 23 hadi 24 hadi 24 na 8 samani.
23.
28.
Ndio.
Biblia inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. 24. Naye akiisha kuupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengi walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguliwa, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anastahili sifa ye peke. Hii ni Paulo na Sila. Asema wakati walikuwa wako wakienda kama zoezi kanisani. Sasa ndani ya ule mji mlikuwa mwanamke mmoja eko naongozwa na mapepo ya kuaguza. Na aliwasaidia sana hii mapepo jamaa yake beko na profite kupata makuta sana. Lakini wakati alipowaona Paulo na Sila weko wanapita wanaenda kutumika kazi ya Bwana, akatoka akaanza kulalamika akasema, aba mnabaona aba ni batumishi ba Mungu, banastahili haba kupewa heshima, beko nafanya kazi ya ule Mungu mwenyewe na merite Mungu mkubwa. Hiyo huyo mwangu kusema hivi yuko na mapepo. Kama ile Lukataza sema achana na vile, achana navyo basi bale balikudanganya zamani, asema utakufa. Achana. Sijui kenye Mungu yuko ananiambia niseme seme neno nirudilie. Pengine kuko mtu mwa uachane navyo. Haleluya. Na kama uko hapa fanya nguvu kuu hapa. Bila haya haina kuambia wazi. Utaokolewa na Baba atakuwa pamoja na wewe. Na utaona maisha yako jinsi itakuwa. Ndio niko na ile neno na rudilia rudilia. Aba asema alianza kulalamika. Na wakati alilalamika sana, alilalamika. Kisha bakamkia kumtambua sema, huku kututapa ni kwa namna gani? Kumbe batumishi msiwazao wote banatutapaka sema hawa ni batumishi wa Mungu, kumbe ndio banatusimangaka. Na kuna bengine banatusemeka mabaya, sema habari gani pastor? Akisema sasa sema pastor hapa baima siku go pembeni basi baba mchungaji, ule ndio mchungaji wetu. Ule ndio mchungaji wetu. Attention. Haleluya. Paulo akamwangalia, akagundua sema yuko na mapepo huyu, huku kututapa kwa modele gani huko? Ale pepo toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Toka kwa jina la Yesu. Chini tumapepo kumkimbia. Ye jamaa akasema wetu ule alikuwa analakuza hapa, tuko napatia mo profi. Ili kuambie wazi vile uko nakankamana navyo, wewe upatie mo profi, ben kupatia mo faida ni ule mwenye kunywa ile damu. Si mnauaka kisha ile damu kuko na mwenye anakunywa. Yeye ndio iko nampatia nguvu. Wewe uko tu na ngaragara bure. Kuko watu bako napatia mo profi. Haleluya. Wewe uko tu kama banakugaragarisha tu banakutumikisha tumikisha. Na ndio maana utakutanisha wachawi mubilio wanaliaka sana. Maana yeye alimwambia tu aende auwe, kumbe anakufa vya kweli bayama. Haleluya. Iko komande na wao wanakuwaga saba soda. Paka utaua. Utaua. Ni ule niko tu na mama moya asema umulete, usipomleta weye tutakukula leo hapa. Uko na mapatisha ni bale faida, wewe huna hata profi. Achana nabo uje kwa Yesu tuone kama watakufuata. Ukikufa kumbe Mungu hanako. Leo hii ukideside tukuya tuone bakuue bakufuate leo bakuue, kumbe huyu utasema leo huyu Mungu Elia hanako. Haleluya. Mungu wa Israeli hanako. Hii nakwambia wazi. Banjo balienda kubastaki. Hata tubebea wetu hivi hivi bakaenda kubastaki na kwenda kumkaza ule mlinzi wa kifungo, mubafunge sana na kupikwa sana, bakapikwa. Baba batoto yake alalaki. Haleluya.
Juu ya bake batoto baba anauzika akasema wakati ile sema alikuwa anawapika, si Mungu alikuwa anaona. Sasa ndio niko nakwambia na wewe kama baba unaona mateso usilie, haina sema Mungu haoni, yeko naona. Pata muda kidogo, ikala chini mwambie sasa baba, mbona uko nabaachilia hivi baba yangu? Uko namwambia baba yako abie, tena uko nasema naye bien. Utaona. Haleluya. Utaona tu dada yangu, utaona mama yangu, utaona kaka yangu, ndugu yangu, utaona na utahakikisha sema kweli huyu baba yako hapa. Mtoto yako uko na susia kumale, siku mwana yeye pengine atakulinda. Kisha baba bakuue naye. Omba sababu. Unataka kubaruhusu niwe mtoto tu papa. Mtani utaacha baba huyo mtoto hivi. Huyo wa kumbingu mpaka atakuya. Haleluya. Mpaka atakuya. Asema bali bapika mekati ya usiku bakapata fasi mzuri sasa, bakaanza kumwita Mungu mkubwa, bakaanza kuimba mpaka vile kisi tulianza kuimba hapa. Mama ni mwimbo gani ulituma? Huyu wa kusifu. Kuko ule mwingine tena ulituma. Na mchungaji anazoea kuimba. Sasa huyo. Haleluya. Nabo wakaanza kuimba. Tumempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika nimemuona. Tumemuona asiyebadilika. Mioyo ikajazwa furaha. Roho Mtakatifu mbele analetaka furaha na nguvu na tumaini ajabu kuona hapana kenye kitakufanya uko pie sana. Kiburi kimoja kiajabu kinabaingia cha Roho Mtakatifu, bakajazwa wanaanza kuimba mafu mafu habana hata kule kuanza kusema kwako Baba nimempata asiyebadilika. Huyu asema alishuka wa bingelengele kwanza, kakashuka katingizika bulongo keba. Haleluya. Asema kakatingizika, kutingizika tu milango yote kuacha njia. Baba anatembea, asema minyororo ile wanafunga kukatika, kufungulika. Ama kumuogopa, asema hatutakimbia, hata tufanye nini huyu? Ai tena tutese. Anaanza kuangalia sasa, wanakimbia. Wanasema sisi hawa hapa. Haleluya. Mungu wenu ni wa ajabu, ni mkubwa kweli. Alifikia na yule mlinzi aliamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anayestahili kumsifu na kumtukuza ni yeye peke yake wa kumbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ni intro, I mean, ni development katika kuabudu na kumtukuza Mungu. Solution yetu mimi natafuta kuukaza tu kukuambia kwamba ndugu yangu, anayestahili kumtukuza ni huyu Mungu ambaye leo tuko tunamtaja hapa, Mungu wa Israeli. Yeye ndiye alisema mimi niko. Haleluya. Bakikuuliza uwaambie sema mimi niko. Haiko kuchezea. Bakienda kukuuliza uwaambie mimi niko, njoo jina yangu. Wewe ni mtu wa kumchezea ule. Haleluya. Hapana kuogopeshwa na kitu chochote. Usihangaike, tuna Mungu mmoja tu ndio tunapasha kumwabudu, badada yangu, ba mama yangu, bazazi. Wala vile tulivyoachiwa, wala vile tuko tunafikiria, haina ndio vinastahili. Waliotangulia walikuwa na nguvu za ajabu ya giza, walifika kumshuhudia, sema Mungu wenu njoo ana merite. Sasa na wewe mwenye kuwa na huyu Mungu ana merite, tulia, relax, sema kama niko naye, usiteseke na kitu. Hakuna kenye shindwaki. Hata kama njala, Mungu unawazia Yesu akusikia njala. Yesu naye alisikia njala. Na ndio maana ukimuomba chakula atakupatia, kwa sababu anakumbuka sasa, ile nilipika karanti juru karanti niwe kule. Hata baba mpatie chakula, njala ni mbaya. Haleluya. Akila kama ni kupigwa, alipigwa Yesu mpaka na damu ilimtoka, alisikia maumizo, akasema baba msaidie huyu. Mimi nilienda kusikia kupigwa kisi kuna kuwaka. Kila jambo yoyote, hakuna ile Yesu ajui. Atakusaidia ndugu yangu. Acha Bwana abariki maneno hii jina la Yesu Kristo. Tutasimama kwa sio wote wima. Tusimame kwa wima.
Kijana wetu yuko wapi? Mtoto yangu ule, mtoto wa mchungaji ule alitupigia hiki. Huko wimbo mmoja aliimba asubuhi hapa, nilipendelea ule wimbo, haiimbe tena. Eko wapi? Eko wapi? Ameshaenda. Ni wimbo gani ule aliimba? Mama Mkuye, tunatafuta kumwabudu Mungu leo. Haleluya. Sisi sote, maana kumwabudu Mungu hakupeleki tu kwa mapastere wala kwa hapana. Kila mtu hapa anastahili kumwabudu wa kumbingu. Haleluya. Acha tumwabudu wa kumbingu leo. Karibu sana mama, utupatie nyimbo ya kuabudu. Kisha sie wote tutaingia kimya pole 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 pole, afu tutaongozana tuingie katika maombi, tuanze kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu, munisikie tena mzuri hapa watumishi. Kumwabudu Mungu haina kuomba. Lakini Kiswahili hakitasikilika mzuri. Lakini acha nimsikilishe mzuri. Kumwabudu Mungu haina kuomba. Kuomba ni kile kitu hauna ndio unapenda kusaidia. Kwa mfano unaingiliwa na bachawi usiku, unamuomba Mungu jua apigane vita kwa sababu hautaweza. Una kitu unaomba mahitaji. Sasa hiki kipindi uko natosha matamshi ya kumwabudu. Unaangalia vile vitu kama sisi tunafundishwa hapa, vile vitu alisema ndio matamshi uko natosha mkinywa, Baba unastahili. Angalia ulifanya kikwanza uliniumba. Umkoncentrate umutie Mungu pale sasa uanze kumwambia, uanze kumwabudu. Na ndio maana unaona wengine wepesi wanashuka hata kwenye magoti, anaanza kumwabudu, anaona bunene kwa vile vitu uko nafanya. Ni nani ataweza kama huyu? Haleluya. Huko ni kuabudu. Karibu sana wako.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, kuabudu,
Wa kimbingu utaokolewa pamoja na nyumba yako yote. Kama kuna mmoja au hajaamini, karibu sana. Karibu leo uonane na mchungaji.
Usinipite Bwana,